E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, nipo site njia panda ya Tegeta Hei, na nadhani nilikuja kwenye hii site nilieleza kwamba ni nyumba ya mdada ambaye mwenyewe anajitafuta Uarabuni, yupo Uarabuni, lakini kwa sasa hivi amerudi, na nilikuta hii nyumba ikiwa imejengwa mpaka double kozi hizo ambazo ni kozi mbili za juu, lakini kuna marekebisho kidogo ambayo nimeyafanya kwa mbele hapa. Hii baraza nimeivuta mbele, na ndio maana unaona hizi nguzo zimeoteshwa hazina siku nyingi. Na sasa hivi tupo kwenye hatua ya kupaua, tunaanza kufanya installation ya kench. Baada ya hapo tuje kupiga bati. Baraza ya mwanzo kabisa ilikuwa ni hii hapa. Hii ndio ilikuwa baraza ya mwanzo ambao wenyewe plani yao ilikuwa ishie hapa, lakini sasa tunavyojenga mara nyingi namshauriji mteja wangu kwamba tujenge nyumba za kisasa. Hata kama tunajenga nyumba ndogo, lakini nyumba zinakuwa za kisasa. Yaani unaishi kwako lakini kwako kweli, kwa sababu kuishi nyumba nzuri na yenye muonekano mzuri inakupa hata we mwenyewe maisha marefu. Kwa hiyo nikamshauri tukaongeza hii baraza. Nadhani pia unaiona wewe mwenyewe ilivyokuwa imeleta mvuto. Baraza inapokuwa ndefu, inapokuwa pana inaleta mvuto. Lakini pia kwenye hii baraza kwa mbele hapa nitaweka gebo. Hapa kuna gebo ambalo litakuja ili tuweke utofauti. Wenyewe plani yao haikuwa hiyo. Lakini kama mnavyonifahamu mimi hapa Mr House, ninapokuja sehemu huaga na modify vitu, yani vitu navifanya vinakuwa vya kisasa. Kwa hiyo hapa kuna gebo ambayo itakuja kwenye hicho kibaraza hapo kwa juu, kwenye hizo double kozi mbili kuna gebo. Halafu hilo gebo litaweka taswira tofauti kabisa na hii ambayo iliyokuwepo hapa sasa hivi ama iliyokuwepo awali. Kwa hiyo italeta decoration zaidi, yani nyumba kwa mbele itakuwa ina muonekano wa kutosha sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuna mambao hayo, tumefanya installation ya kenchi, lakini pia kuna kisima cha kisasa, no, kuna choo cha kisasa ambacho kisichojaa na chenyewe nacho tulikuwa nilikieleza kwamba tutamwekea, na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemalizana nayo, kwa maana kapata choo cha kudumu ambacho ni hiki hapa. Hii ndio system yetu, na hapa pembeni kuna mawe ambayo hapa tutaweka bakteria kwa ajili ya kushambulia kinyesi, and then maji yanayoingia huku kwenye mawe yatakuwa yananyonywa na haya mawe. Kwa hiyo hili shimo litakuwa halitojaa kwa sababu kile kinyesi kinashambuliwa na bakteria, alafu maji yanaenda kufyonzwa na mawe. Ni teknolojia mpya ambayo naweza kusema kwa wadau wengi kinawafaa sana. Kwa hiyo mpaka hapa nadhani kwenye issue ya choo tukaa tumefinish. Huku sina deni naye, deni ambalo limebakia nalo ni la yeye kuhakikisha anapata paa lake zuri. Tutapaua kwa mfumo wa paa la migongo mipana. Kwa hiyo msikilizie hapo, na kama bado utakuwa bado haujasubscribe mdau wangu, ni vyema ukasubscribe. Amepata kidude fulani kizuri, na naomba niingie ndani ili nikuonyeshe mafundi wenzangu vitu ambavyo walivyovifanya humu ndani. Hii nyumba sikuijenga mimi kuanzia chini, nimekuja kubadilisha badilisha tu baadhi ya vitu. Kwa hiyo naweza nikakuingiza ndani ili na wewe kama kuna cha kujifunza ujifunze, kama kuna kitu ambacho unaweza ukashauri pia unaweza ukashauri. Hapa ni barazani, na kwa mujibu wa ramani yao hapa ni sitting room. Hapa ni sitting room, lakini hapa naona walitenga kwa ajili ya jiko, na ndio maana tunaona kuna mlango mwingine kule ubavuni wa uani. Alafu huku kuna korido ambayo inaenda moja kwa moja. Hapa kuna chumba single room, alafu hapa naona kuna public toilet, hapa nako kuna single room, na hapa kuna chumba na choo ambacho choo chake ni kile pale. Hapa kuna kama ki dressing room fulani, alafu choo kile kule. Kwa hiyo ni ramani fulani ya vyumba vitatu. Ramani iko poa, simple but sure, ni ndogo lakini inaeleweka kwa namna yake. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani mtakuwa mshapata picha ni kijumba cha staili gani. Ni nyumba ya vyumba vitatu, lakini ina jiko na public toilet. Imekosa tu dining. Naitwa Mr House Decoration na dau wangu. Kama utakuwa bado hauja subscribe, fanya subscribe ili uweze kujionea muendelezo wa hii site mpaka ambapo tutakapokuwa tumefikia, na mteja wangu atakaposema sasa hapa bajeti yangu imeniishia, basi ajivute tena kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine. Lakini mkataba uliopo ni kwamba nifanye installation ya paa. Baada ya hapo nadhani kaniambia nimpimie grili Pamoja na milango yake. Tutaangalia kama tutaenda kwenye kupiga plasta na kufanya plumbing na mfumo ya umeme pamoja na rafu floor. Tutakuwa mtaona na tutakuwa tunawapa updates mbalimbali. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.